Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel hii, na kama hujasubscribe bonyeza maandishi mekundu hapo chini uweze kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele itakayokuja hapo ili uwe wa kwanza kutizama video ambazo naziupload kila siku. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kubadilisha sura ya mzee kuwa sura ya kijana. Kama una Photoshop ifungue kama hivi, alafu njoo kwenye file, open, tafuta sehemu ambapo picha zako zipo, picha ya mtu ambaye unataka kumbadilisha awe kijana, na picha ya huyu bibi hapa. Ngoja ifunguke ya kama unavyoiona. Sasa nataka niibadilishe hii picha, huyu bibi nimbadilishe awe binti. Okay. Leo utaikuta ina background, kwa hiyo uta double click alafu utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, kitu cha kwanza tunachotakiwa kwenda kukigusa ni spot healing brush. Hii spot healing brush itatusaidia ku clear au kufuta haya makunyanzi usoni. Kwa hiyo utakuwa unapitisha taratibu spot healing brush. Ukiona ni dogo unaongeza hapa, unaona linaongezeka ukubwa, na ukiona ni kubwa unapunguzia hapo hapo. Kwa utakuwa unapitisha sehemu zote zenye makunyanzi. Baada ya kupitisha, kitu cha pili tunachotakiwa kuja kukigusa hapa ni inaitwa eyedropper tool. Eyedropper tool inatusaidia kukopi rangi. So njoo sehemu ambapo unaona kuna rangi nzuri kwenye hii sura. Kwa hiyo sehemu hii naona kama ina rangi nzuri hapa kwenye pua panang'aa vizuri, alafu utabonyeza. Baada ya kubonyeza, njoo kwenye brush. Hakikisha brush ambalo unalichagua ili ni soft brush. Ili kujua kama ni soft brush, njoo ukishaibonyeza hapa, njoo hapa juu. Alafu ikiwa sehemu hii utagundua kwamba ni soft brush, lakini ikiwa hapa itakuwa ni hard brush. So tunatumia soft brush kwa ajili ya kupitisha. Naona ni ndogo, kwa hiyo nitaiongeza ukubwa kidogo. Alafu nitaanza kupaka, nitapitisha maeneo yote ya uso. Kama hujasubscribe, bonyeza button hapo chini usubscribe ili niendelee kukufundisha namna ya kutumia Photoshop kueditia picha mbalimbali. Utaizoom ili uione vizuri, alafu utapitisha sehemu zote ambapo unaona brush inatakiwa lipite. Utapitisha taratibu. Unapunguza ukubwa ukija kwenye sehemu ambazo zimejifinya kama hivi.
Then utahamia sehemu nyingine, kisha unapitisha brush taratibu ili usikosee. Utakata sehemu za mdomo ambazo unaona zimelala hizi, baadaye tutakuja kurekebisha vizuri mdomo.
Kama hujasubscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu, yatabadilika rangi, yatakuwa ya kijivu, utakuwa umesubscribe. Alafu bonyeza alama ya kengele itakayokuja, hiyo itakuwa inakupa taarifa punde tu nitakapokuwa nimeupload video mpya ili usipitwe. Kama una swali, nenda kwenye upande wa comment, niulize na mimi nitakujibu. Kama swali hilo ni litahitaji video, basi nitatengeneza video kwa ajili ya kujibu swali lako. Support yako ni kubwa sana na ina umuhimu sana kwangu. Kwa hiyo nakuomba usubscribe ili uweze kunipa nguvu ya kuupload video mbalimbali kila siku. Hakikisha maeneo haya unapitisha brush taratibu ili masikio usiharibu. Utaenda kwenye maeneo ya shingoni na yenyewe yalikuwa yameharibika, utapitisha brush tena ili kuyatengeneza. Njia hizi ninazokuonesha sio ngumu, ni nyepesi, tofauti na photoshoppers wengine ambapo wanatumia njia ngumu na zinafanya watu wengine waone kwamba Photoshop is very complex au ni ngumu sana, lakini Photoshop ni nyepesi na ukiijua utakuwa unapenda sana kuedit photos. Kwa hiyo fuatilia series ya video ambazo nitakuwa na upload, nitakuwa na kuelekeza njia rahisi rahisi za kuedit picha mbalimbali. Hakikisha unapitisha maeneo yote ambayo yameharibika. So pitisha kama ninavyofanya mimi. Hakikisha usiache ili usiharibu picha.
Baada ya hapo tunaenda kurekebisha huu mdomo, alafu utaenda kubonyeza kwenye filter, liquify. Baada ya kubonyeza liquify utakuja kwenye, utaizoom vizuri ili mdomo uwe karibu, alafu utaenda kubonyeza hii sehemu inaitwa bloat tool. Bloat tool itatusaidia kuvimbisha mdomo. Unauona mdomo upo kwa ndani, kwa hiyo tutauvimbisha mpaka tuone umefika mwisho au the way tunavyoutaka. Then utakuja hapa kwenye forward warp tool utabonyeza, alafu hii ndio itatusaidia kupandisha huu mdomo. Naona kama umejikunja, utarekebisha rekebisha na mdomo wa juu. Ukiona bado utoshi, utaendelea kuongeza mpaka uone umetosha ukubwa wa mdomo. Then ukiona umetosha utabonyeza okay. Kwa kwangu umetosha. Then kwa rangi hii ya mdomo tutachukua pia, tutaenda kwenye eyedropper, alafu tutakopi sehemu yoyote ya mdomo. Mimi nimeipenda hii, alafu utacholea hiyo hiyo rangi. Utakuja kwenye brush, alafu utaanza kupitisha taratibu. Punguza capacity ya brush ili iweze kupaka vizuri. Kutakuwa tunapitisha taratibu. Nakukumbusha tu picha hizi nazitoa Google na Google. So kama unapenda kutafuta picha za kuedit unaweza ukazitafuta ukaenda pale Google. Kwa mfano unataka picha ya kama hii, una search unaandika old face. So zitakuja old face nyingi, sura za wazee, zinaweza zikawa za wazee wa kiume au wa kike kama huyu. Kwa hiyo utachagua mwenyewe unapenda kui-modify sura gani. Yeah. Utaupaka mpaka uone umetosha, then utauacha kama utakuwa umekutosha au umeridhika na jinsi unavyopenda uwe. Kumbuka wakati unauchora mdomo huu uwe unamrudisha mtu nyuma ili uone kama anaendana na mdomo wake. Kwangu mimi naona umetosha. Then baada ya hapo tunafuata sehemu ya nywele. Naona nywele zina mvi, kwa hiyo utaenda kwenye hii sehemu hapa ni ya rangi, utabonyeza, alafu utaenda kwenye sehemu nyeusi hapa utabonyeza, utaona rangi imebadilika, alafu ukibonyeza okay utaona huku rangi imekuja imebadilika. So tutachukua soft brush kama kawaida, alafu hapo utapunguza capacity kama kawaida, then punguza ukubwa wa brush.
Ya ukubwa huu unatosha kupakia nywele. So utakuwa unapitisha taratibu kwenye hizi nywele. Ukiona kama capacity haikutoshi utaongeza, utapitisha kwenye nywele zote mpaka zigeuke kuwa nyeusi, taratibu tu.
Naam. Kama unavyomuona mtu tayari ameshabadilika sura, na ukitaka kumfananisha, ngoja nikuletee picha yake ya awali. Picha yake ya awali ni hii hapa. So kama unavyomuona amebadilika, amekuwa binti mzuri. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa na upload kila siku. Asante sana.